Wale wenzako nenda kawaheshimu, wape heshima zao. Sawa? Tulia tu, mwangalie mume wako.
Unamsikia mama? Wenzio waheshimu. Sawa? Sasa sio hata masuala yako jeuri jeuri, mama mwambie vizuri nitambonda.
Na wewe umheshimu mke wako. Na uende waambie zile takataka zako zile zimheshimu. Maanake nikija nikisikia pili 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 pili, nikija hapo itakuwa mengine. Unaona nijua vizuri, unanifahamu. Haya, sasa mimi nataka kuondoka, ila kuna kitu kimoja nataka nikugee.
Eh?
Shika huko.
Sisilizi huo.
Shika. Unaona mdomo wake kama chiriku. Sasa unaona hicho kitu? Ukitunze. Hicho kitu uliachiwa na marehemu babu yako. Ushanielewa eh? Ufanye nini?
Tunza.
Ukitunze. Hivi unaona hii familia yetu imeendelea vizuri, mali zote unaziona kwenye familia.
We mama hiki.
Ehe. Sawa. Ufanye nini?
Nikitunza mama.
Na ukiheshimu, sio kutunza tu. Unafanya nini?
Na nikiheshimu.
Na uwe msiri. Unafanya nini?
Siri.
Mtu wa kujua hili jambo mke wako. Manake kuna maelekezo atakugea huyu. Na ndio sababu nilikuwa nakwambia hivi, huyu unatakiwa umheshimu.
Kwa hiyo unajua maagizo yote hii kitu.
Anajua kila kitu.
Sawa.
Ndio maana nakwambia umheshimu huyu mwanamke. Kuna siri kubwa baina yetu, ya familia yake na sisi. Ushanielewa?
Nimeelewa mama.
Ehe. Mimi naondoka zangu. Sawa.
Sawa.
Nisisikie fujo, nisisikie cha nini. Na usije ukaona kama nimesahau, unaishi tu hapa. Kisiju sio mbali, lakini unashindwa kuja nyumbani. Usione kama nimesahau hayo. Hayo nitakuja kuyarudia siku nyingine.
Jamani makubwa. Ehe, vipi ndugu zanguni na mabegi? What's wrong?
Bado najiandaa tu.
Najiandaa kwa lipi yani?
Makubwa. Yaani mwanaume kila siku anatuletea wanawake ndani, afu wao umekaa tu eti kwa lipi?
Mimi hata sijali. Hata tukiwa 100, mwanaume mwenyewe bulldozer yule. Alafu kashaambia kwamba yule ni mke wake. Sisi hapa wote ni michepuko dada. Sawa? Yule ndo mke.
Yaani huyu mwanaume huyu anatuchanganya. Kwani yeye anajikuta nani hasa?
Unachanganyikiwa mwenyewe.
Mwanaume mwenyewe hana mbele wala nyuma. Sijui hata nilimpendea nini. Ah.
Yaani mimi hapa siondoki, namsubiri huyo anigea nauli.
Kumbe mlikuwa mnaondoka. Ugali wa moto mtamu jamani. Sawa eh? Nendeni kama mnaenda, mimi niko hapa hapa.
Yaani unavyosema ugali wako ulivyokuwa mtamu kama nyumbani kwetu tulikuwa hatuli. Namsubiri huyo ndo niondoke. Namsubiri anigea nauli.
Unakazana sana mpaka nachoka kwa kukazania wewe. Simama basi tuongozane wote.
Hivi Somoe ziko sawa sawa kweli? Wakati natoka kijijini nilikuja maneno gani wewe? Huenda ukawa umesahau. Sasa nakukumbusha. Nilikwambia usije mjini mpaka mimi nitakapojitafuta, nikijipata na kufuata. Nimejipata mimi. Ndio kwanza naweza kujitafuta. Umefika. Uko sawa wewe?
Lakini ni muda sasa umeniacha kijijini. Sio salamu wala kuja kuniona. Pia mimi ni mwanamke na nina hisia pia. Isitoshe nakupenda. Tangia tuone tumefanya nini mimi na wewe. Sioni maana ya kuitana mke na mume.
Na ndio maana nimeamua nitoke kule kuja kukufuata huku mume wangu.
Wewe unanipenda wewe? Wewe kwa akili zako unanipenda kuliko unavyonipenda zile silisamu ambazo tumeziacha nyumbani kule. Wewe ndio unanipenda. Wale wapo tayari kupigania penzi lao. Walikuwa katika wakati mgumu, lakini wakaona tutaishi wote hapa nyumbani. Na ninavyokuangalia wewe, sijui hata kama kuna hata mmoja hapo pale unamuingia wewe. Unajua sex group wewe? Unajua sex group wewe? Tena nisikize kwa makini sasa. Tunatoa mguu wangu na wako mpaka kule. Wale sitaki nione umewakera, sitaki wabuguzi. Na endapo utafanya kitu chochote ambacho kitakosesha amani na raha, kitu ambacho kitafanya mimi nisipate amani, nikaona karaha kwenye moyo wangu kijijini. Umeelewa? Nadhani umenielewa. Vipi tena? Mbona mabegi?
Mabegi? Baba. Nimetoka ya maisha. Nataka changu niondoke, nipe nauli.
Kuna tatizo gani jamani? Mambo mengine haya tunakaa, tunamaliza. Na Aisha, mbona begi unataka kuondoka?
Mimi mwenyewe vile vile nataka nauli niondoke nyumbani. Siwezi kugombania mua Mtibwa.
Kibena, hebu ongea na wenzio bwana, eh?
Baby, nimeongea nao. Sema. Si unajua watu wasio na vichogo wagumu kuelewa. Yaani nimeshindwa kabisa kuelewesha. Wamegoma.
Tujaribuni jamani kuwasuluhisha, tukae tuzungumze. Kwani kuongeza kauli kuna tatizo gani jamani mabibi zangu? Eti.
Hey. Naona unafurahisha wewe mwanaume. Nataka nauli yangu niondoke.
Ah, kwa mmezamilia kabisa kwa nyinyi nataka nauli yenu.
Ehe. Kumbe jibu unalo.
Napunguza watu mimi Kibena.
Wape tu baby waende bwana. Wasikusumbue akili hapa. Baby, wape pesa zao waende.
Ah, nimeelewa. Nimeelewa. 10,000 ndio talaka.
Sawa.
Ni sio kwamba labda mimi siwapendi. Naelewa.
Dawa Eduwaniwe kaujuaje dawa makataniwe kaujuaje dawa kaujuaje dawa makataniwe kaujuaje dawa Eduwaniwe kaujuaje dawa makataniwe kaujuaje dawa makataniwe kaujuaje dawa Eduwaniwe kaujuaje dawa makataniwe kaujuaje dawa imbaje dawa.
Sasa hivi. Habari.
Salama?
Samahani kwa kukuingilia. Inavyoonekana we ni mtaalamu eh?
Bila shaka, wala hujaniingilia. Kweli mimi ni mtaalamu.
Samahani. Hapa unaponiona natoka kwa bwanangu. Kaniletea wanawake watatu. Na hivi unavyoniona mimi ni mwanamke wa nne. Yaani mapenzi yamepungua kabisa kwangu. Hivyo nilikuwa naomba unisaidie.
Unajua mimi ndo mganga Ndele kutoka Mandawa. Hakuna kitu ambacho niliwahi kushindwa chini ya jua. Hiyo kazi yako au shida yako ilikopo na wewe ni ndogo sana kwangu mimi. Mimi narudisha wanaume waliokimbia wake zao, waliotoroka familia zao, na hata mtu aliyekufa mimi naweza kumrudisha. Mganga Ndele kutoka Mandawa. Sasa sijui tunaweza kwenda ofisini kupiga ramli au tunaweza kulimaliza tu hapa hapa mambo mengine.
Hamna haja ya kupiga ramli. Mimi matatizo yangu nayajua.
Sasa nisikilize. Kama nilivyokwambia, hiyo kazi yako ni ndogo sana. Na uzuri umenikuta nachimba dawa za mivuto. Huu unaitwa mtelekawale.
Mteleka wale maana yake wale waliokimbia kokote watarudi. Ndio maana mteleka wale. Sasa bahati yako, maana na shida yako inaendana na hizi dawa. Nikikupa tiba wewe leo, mume wako mwenyewe anakuja kwa magoti. Hiyo ni kazi yangu mimi.
Tashukuru mganga.
Basi sawa, kama uko tayari kupata msaada kwangu mimi tukasaidizana, kwa sababu mimi nikikusaidia na wewe unatakiwa unisaidie katika masuala ya.
Hakuna shida kuhusu hilo mganga.
Basi sawa, twende ofisini. Maana ulinikuta nachukua chukua hizi dawa zinaita mivuto. Tena umekuja wakati mzuri. Huu mvuto ni utaenda kufanya tiba ya kwanza kwako wewe. Haya, twende ofisini kwangu mimi. Huko kuongoza moja kwa moja.
Wewe kulikoni hapa nyumbani kwangu? Wewe si nilikufukuza wewe?
Dada, nimerudi nyumbani.
Umerudi nyumbani kufanya nini? Wewe nilishakufukuza nyumbani kwangu. Umerudi kufanya nini?
Dada, kule nilikoenda mwanaume mwenyewe nimemkuta na wanawake wawili. Mimi nimeongezeka, nimekuwa watatu na bado ameongezeka mwingine. Dada, huoni kama atazidi kuongezeka kila siku? Nimeamua nirudi nyumbani dadangu.
Sasa naomba nikwambie tu. Leo nakukaribisha hapa nyumbani kwangu. Sawa? Kesho asubuhi mimi na wewe, mguu mosi mguu pili, mpaka kwa wewe mwanaume wako. Nadhani tumeelewana eh?
Somoe, nadhani kidogo unaweza kupata kamushkeli kidogo, maana tumetoka vizuri huko lakini tumefika hapa tumeweka kituo. Sawa eh? Nimetaka tuzungumzie hapa kwa sababu wale wenzio wale nyumbani kuna baadhi ya vitu sitaki wavijue, kama alivyozungumza mama siku ile. Nadhani nakumbuka vizuri. Leo ndio nataka tukijaribu lile dunguso ambayo ametuambia mama siku ile. Sijui umeelewa eh? Ehe. Kwa sasa nilikuwa nataka kabla tujafika kule unigee maelekezo mwanzo mpaka mwisho. Nafanyaje hela zinaingiaje ingiaje ili na mimi niwe bilionea.
Asa hapo mume wangu, inabidi kwanza ile dunguso nipe mimi. Mimi ndo nianze kulitumia leo, alafu wewe utafuata kile ninachokifanya mimi. Ili mradi kesho ukianza kazi ufuate maelekezo yangu.
No. Wewe mjanja sana wewe. Yaani wewe jogoo wa shamba. Walifuata kuja kuika mjini, si ndio? Ujanja wako mimi nimeujua wewe. Yaani wewe unataka hela zote utakazozipata huko zije kwako, si ndio?
Asa kidume bwana, nikianza kulitumia mimi, ina maana wewe utafuata kile ambacho nakifanya mimi.
Kwa maana yake mimi tena baadaye au kesho naweza kufuata ulichokifanya wewe. Sasa jifiche hivi. Kuso kijijini huko mjini. Ukikutwa na vitu kama hivyo jau. Umeelewa eh?
Kwa hiyo hela itakuja umomo inakuja kwa wapi?
Nimekwambia fuatisha maelekezo yangu yote.
Ah. Twende.
Odi.
Karibuni.
Aisha, huyu nani?
Dada, huyu ni wanawake wale niliokuambia wa kidume, huyu ni miongoni mwake.
Hiyo hainihusu. Kidume yuko wapi?
Nani huyo anamuulizia kidume?
Udugu Melody. Nilijua tu utarudi. Maana mimi mwenzio toka siku zile karudisha mguu wangu hapa.
Aisha. Na huyu naye nani?
Dada, huyu ni mwanamke wake wa pili.
Kidume yuko wapi?
Huyo kidume hayupo, ila unaweza ukaja ukamsubiria.
He. Umefuata nini nyumbani kwangu?
Tatizo lako wewe una haraka. Mimi nimekuja tuongee, tuyajenge, tuzungumze vizuri kwa kina tuelewane. Nadhani ujio wangu mimi unaujua vizuri.
Hivi wewe unajisikia kweli? Una akili kweli wewe? Hivi hujui kwamba mimi nimeolewa?
Sasa nisikilize, tuongee pale kwanza.
Wewe.
Unajua Sharo, yaani mimi kukuacha kule kijijini sio kama nimekutelekeza, sio kama nilikuwa sikufikiri. Mimi nilikuwa nakuwazia sana mke wangu, lakini mimi nilikuja huku mjini, nilikuja kujitafuta, nilikuwa bado sijajipata. Lakini nashangaa na wewe tena nimekukuta huku mjini. Haitoshi, upo na mwanaume mwingine. Ina maana yale malengo yetu yote umeyasahau.
Kilichokuchanganya wewe ni kitu gani? Kule kijijini ulikuwa umeacha gogo? Eh? Hata kama ungekuwa umeacha gogo, lazima ungelikuta limeliwa na mchwa. Hivi muda wote uliokaa huko ulikuwa na mawasiliano yoyote yale na mimi?
Yote kwa yote, mimi nilikuwa naomba tu unisamehe, tuendelee tu, yaliyopita si ndwele.
Nikusamee kwa kitu gani? Mimi nina ndoa yangu sasa hivi eh? Unataka uniharibie ugali wewe eh? Yaani mimi hapa kwanza mwenzio hapa mimi mwenzio ndo nimefika kabisa. Alafu unataka kuniletea mambo yako yani.
Ina maana umenisahau.
Si ndio?
Vipi hapo?